Tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angetenda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana asifiwe sana. Mungu alibariki neno lake. Maandiko yanasema ya kwamba Nehemia alipotuma kujenga ukuta, Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba wakati ametuma kujenga ukuta, maadui wakasema ingelikuwa vizuri kama mbweha angalienda akabomoa ule ukuta. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati wewe unapanga mambo mazuri, kuna shetani ambaye hapangi mazuri. Bwana asifiwe sana. Wakati unapanga maisha yako yawe mazuri, shetani anapanga mambo ambayo si mazuri. Wakati unapangililia watoto wako ndio wakae hali nzuri, wengine wanashikishwa wazimu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Shetani hafurahii na maendeleo yako. So ukae ukijua ya kwamba si ati shetani ukaona kwamba shetani ati anapenda jinsi vile ambavyo unapumua na uko hai. Shetani hapendi. So huwa anatafuta njia ambayo ataona amekumaliza ama ataona amemaliza maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu wa miungu anayetumana watumishi wake ili ya kwamba wengine nao waende kusaidika kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa ninapokuambia ingia katika hiyo crusade wakati huo, Bwana asifiwe sana, na utauona mkono wa Kristo ukikutendea. Haleluya. Utaona mkono wa Mungu ukiwa unafanya kazi kwako. Kwa sababu gani? Adui, mipango ya adui ni kuona kwamba amekorofisha maisha ya mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Ni kuona kwamba maisha ya mwingine yameharibiwa, ni kuona kwamba mipango ya mwingine imeharibika, lakini Mungu anaye uwezo ambaye atakutendea mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mungu yeye ni Mungu na habadiliki. Bwana asifiwe sana. Ni sisi wanadamu ndiyo hubadilika, lakini Mungu aliye juu hawezi badilika, kila wakati anatenda. Bwana asifiwe sana. Anapanga mazuri na hayo mazuri hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akakataa. Bwana asifiwe sana. So kuanzia leo, elewa ya kwamba Mungu anakupangia mambo mazuri. Hata ukiangalia Biblia hapo mwanzo, Bwana asifiwe sana, Mungu alikuwa amepanga dunia hii watu waishi vizuri, lakini shetani ndiye alikuja akaleta matatizo haya yote. Bwana asifiwe sana. Lakini leo hii tungelikuwa tunaishi na amani, tungelikuwa tunaishi ni wabarikiwa, tungelikuwa tunaishi tuko uhuru, tungelikuwa tunaishi tuko na amani. Bwana asifiwe sana. Lakini adui akajua hayo. Haleluya. Alipoelewa hayo, ndiposa sasa akamtuma nyoka aende kwa shamba ili aende kuharibu mpangilio wa Mungu. Kuna mipangilio Mungu ambayo alikuwa amepanga kwa maisha yako vizuri sana, lakini adui akahakikisha kwamba ile mipangilio, Bwana asifiwe sana, anaivuruga na kuiharibu. Lakini kuanzia leo mipangilio ambayo Mungu alikupangia itaenda kunyoka kwa jina la Yesu Kristo. Barabara ambayo wengine walifunga, hiyo barabara itafunguka tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amani ambayo mwingine alibeba, hiyo amani itarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Najua ya kwamba maadui, hakuna adui ambaye anaweza kupangia mazuri. Bwana asifiwe sana. Hakuna. Bwana ni shetani peke yake anayepangia watu machafu, anayepangia watu maovu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu atakutendea katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mungu atakutendea na atajibu maombi yako katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni adui tu ambaye adui ndiye upanga mambo machafu, Na ni shetani ambaye hana urafiki na mtu katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shetani lengo lake ni kuharibu, ni kuua na kisha kumaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kuharibu, ni kuiba na kisha ni kuua. Bwana asifiwe sana. So anaiba mtu, anaiba kitu ya mtu, anaua, anaharibu na anaua. Bwana asifiwe sana. Hizo ndizo mission za shetani ambazo zimemleta hapa duniani. Mission tatu tu peke yake. Shetani alikuja duniani kuiba, kuharibu na kufanya nini? Kuua. Bwana asifiwe sana. So unajaribu kung'ang'ana uone kama utasomesha watoto wako, lakini haiwezi kufanikiwa tena. Bwana asifiwe sana. Mimi ninasema kuanzia leo mission ya shetani ambayo ameanzisha kwa maisha yako iharibike kwa jina la Yesu Kristo, na mission ya Mungu iendelee mbele kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ninataka niwaombee mapema mrudi manyumbani. Mimi nilikuwa nasema sasa, pastor, wakati huu ninataka niwaombee mapema kabisa. Bwana asifiwe sana, ili kwamba turudi manyumbani kwa wakati ulio mzuri. Bwana asifiwe sana. Tuonane hapa Jumapili tukijiandaa kwenda crusade wiki hii. Bwana asifiwe sana, na Mungu awabariki sana. Karimani moto unawaka sana. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na wageni wa kuhesabu. Bwana asifiwe sana. Injili itaendelea, mambo yatakuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. So naona tu sasa tuombeane wenye mahitaji ili kwamba nisiwaeke hapa.